Mambo vipi? Karibu sana sana kwenye Dadas ya hapa EastAfricaTV. Jumatano leo tunaita Family Wednesday. Niko na Najma, niko na Maya.
Salama jamani, salama.
Salama, swalama.
Siku nyingine tumekutana jamani.
Sema swalama.
Salama, waendeleaje?
Unajua jana tulikuwa na Nasra tunaongelea masuala ya kucha, nikanifanya nione kucha zangu jinsi zilivyo mbaya jamani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nataka uanze kubandika.
Nahisi kwa sababu nilikuwa naona aibu jana hadi nilikuwa nafanya hivi kwa sababu ni mbaya, yani vikucha vibaya, yani vikucha
Vikucha.
Rudi kwenye kubandika.
vinaliwa, vikucha vya da walai ya wabilai.
Bandika. Sasa mimi huwa nawaza.
Ila Boke una kucha nzuri hata ukipaka rangi.
Nilibandikaga kuna kipindi. Wait, nilibandikaga kuna kipindi mimi vilinishinda. Utakuta yani kucha moja imetoka, hizi zimebaki hizi nne.
Fashion ya mkono tena ina nani?
Mimi sipendi, yani ikisharibika hii moja natoa zote.
Alafu siku moja, listen, siku moja kuna siku mtu unajua kwa mfano kama hivi ukiwa na mwanaume anajua za kwako, hata anajua kama umebandika, right? Anajua kwamba za kwako, especially sisi haya marefu kama hizo za Najma. Mtu si anajua za kwake tu,
Ni short kama zako.
Ndio.
anajua za kwako. Mara puu moja imetoka, kumbe sio zako.
Kucha inakuumbua.
Yaani mimi sitaki jamani.
Nyie jamani, ila kweli.
Listen, there are a few things mimi najaribu kupunguza vitu feki
Kwenye mwili wako.
kwenye mwili wangu. Naomba nitoe kucha is one of them, kwa sababu okay, nibaki na nywele na makeup. Kucha zinisamee.
Kwanza mimi najiuliza ukibandika kucha mikono yote wewe.
Nitazisafisha tu, nitazipaka rangi. You know what I'll do?
Mimi hapa nisidanganye.
Nitapaka rangi basi. That's it. Nitakuwa napaka rangi.
Mimi nina kucha laini sana.
Ila una vikucha vifupi.
Jamani, niona?
Boke unajua na huyu Boke kuna pingu wangu namuona anapaka rangi. Kwaga ana kucha tu nzuri.
Nilikuwa nabandika zile. Sisi kwa kama za kwako tu hivyo zinaonekana kucha zangu.
Kumbe.
Umeona ndio mambo mtu anajua kucha zako, mara kucha imetoka moja, kumbe kucha sio zako.
Hey.
Alafu kucha ikitoka moja hivi vingine unakuwa kama kibubutu.
Jamani.
Au mtu umeenda, ndio ile niliona Lulu Diva walimzungushia, alienda kwenye interview kucha mbili zimetoka. Na wakamzungushia kabisa hivi kucha zimetoka. Mimi sitaki haya mambo.
Tena jamani nyie mastando shida nyie.
Kwanza ukibandika hivi unafuaje? Yaani ujisikii kama una nini?
Unafua wala unafua unafanya, hapana, you do everything.
Au usikii kama anagusana gusana?
Kila kitu. Yaani hamna ambacho huwezi kufanya kusema kweli. Mimi nilikuwa si hakuna ambacho watasema oh siwezi kufanya.
Mimi sijawahi bwana za mkono.
You do everything.
Du, basi sawa, ndo tumeanza show.
Nitajaribu.
Kwa kama umeungana na sisi sasa hivi, sisi tunakukaribisha sana. Hii ni Dada ya EastAfricaTV. Tunakukumbusha, nenda YouTube, andika EastAfricaTV, usisahau kusubscribe. Nenda Facebook, usisahau kulike page yetu ya EastAfricaTV, alafu Instagram kutupia maoni yako pale kwenye page yetu ya @EastAfricaTV. Tunaenda mapumziko, alafu tukirudi hapa soga ya kwanza ndo inaanza. Siku zote inakuwaga ni trending topic. Okay, nimefungua kwa upole sana kwa sababu leo ni Jumatano, ni Family Wednesday na tunazungumza masuala ya kifamilia. Lakini topic yetu ya leo it's a bit touching, ndio maana nimepoa kwa sababu nilipokutana na hii habari nilishtuka, nilishtushwa. So kuna taarifa kutoka South Africa, kijana wa miaka 11 amejiua siku ya kuzaliwa ya mama yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kijana huyu amekuwa akiclaim baada ya kujiua aliandika barua akimwambia mama yake kwamba tokea nimezaliwa unakuwa unasema kwamba mimi nimeleta mkosi kwenye maisha yako, nimeleta shida, mimi ndo chanzo cha baba wewe na baba kuachana, sijawahi kuleta baraka, mimi ni mikosi tu, mimi ni shida tu, hata sikupi furaha na kubana, yani vitu vyote ambavyo mama yake amekuwa akimtamkia. Umeelewa? Kwa hiyo yule mtoto akamwambia kwamba basi leo hii mimi amua tu nikuache, niondoke, tutakutana mbinguni, kwa sababu ili uwe na furaha, ili uwe na amani, uwe na maisha yako. Nakupenda sana mama. Alafu ndo kama hivyo mtoto akapoteza maisha yake kwa sababu ya mama, kwa sababu ya yale maneno ya mama. Sasa hii story imesambaa sana kwenye mtandao wa Facebook sana, lakini pia kwenye blog mbalimbali za South Africa, za Kenya, wakijadili hili jambo, wazazi, maneno ambayo au walezi, maneno ambayo tunatamkia watoto wetu tunafikiriaga. Unajua unaweza ukamtamkia mtoto neno mwezi wa kwanza, lakini mpaka mwezi wa 9 mtoto limemkaba hapa, hajawahi tu kusema, amenyamaza. Tumelileta hapa. Kuna umuhimu wa kuangalia maneno unayomtamkia mtoto.
I think okay, it's a sad story.
Yeah.
Very sad kwa kweli. Kwa sababu yani hata hutaki kufikiria. Sidhani kama hata huyo mama au alikuwa wakati anatamka hayo maneno alikuwa anafikiria kwamba anataka mtoto wake afe, kwa sababu ingekuwa hivyo nadhani angefanya hiyo yeye zamani. But hizo ni consequences za actions zetu, za matendo yetu, matokeo ya matendo yetu ambayo huwa tunafanya, tunakuja kujuta baadaye. Mimi naona so many times tunajisahau kwa sababu ya frustrations na mambo ambayo tunapitia kwenye maisha. Utakuta tunaongea maneno mazito sana kwa watoto na tunasahau kwamba haya maneno ndio yanaenda kuwajenga, wanakuwa binadamu au watu wazima baadaye. Unajua watu wanakuja kuwa watu wazima wa baadaye, hawa watu wanakuja kuwa nguvu kazi ya taifa, hawa watoto wanakuja kuwa baba, wanakuja kuwa mama baadaye, unajua. Kwa hiyo unavyomshape yule mtoto, the things ambazo unamwambia are the same things na yeye atakuja kuiambia generation yake. So unatengeneza hizi ni generation curses sasa. Unatengeneza yani vizazi ambavyo vina sumu na sumu na sumu na sumu na sumu na sumu. So really, really, really have to be careful. Wewe mzazi, mtoto wako, wewe mbwa we! He? Yani sasa wewe unamhitaji mtoto wako mbwa? Yani how?
Hapo sasa.
Yani hivyo. Au mtoto labda amekukosea, amekukwaza sana. Tukuja tu hapa tuliongea na nakumbuka tulikuwa na topic ya mtukati siku ya familia kama hii, tusema vitu ambavyo adhabu za kumpa mtoto pale ambapo amekukwaza, kwa sababu sometimes mtoto anakwaza ndio, mtoto mkaidi ndio, mtoto yani anakukwaza ndio, na wewe unapata hasira kama binadamu, you go overboard, unaweza ukampa adhabu ambazo hazistahili.
Yeah.
Tumeshaona story nyingi sana, kuna wazazi amemuua mtoto wake, amemchoma mikono, amemchoma sijui nini, amemkata sijui amekata.
Ndio, ndio. Na ni mzazi wake, sio kambo.
Wewe unauliza huyu mzazi wake kweli, mama yake kweli?
Au vipi?
Mama yake, baba yake kweli? Baba yake mzazi, lakini amemfanya hivyo vitu kwa sababu tumeleta hizo hasira, zimeenda into our heads na frustrations zetu zingine huko za maisha, unakuja
Unamwataka mtoto.
unammalizia mtoto. Mtoto tunakuaga hapa na wanasaikolojia wa mambo ya malezi na familia, wanasema kwamba hao watoto ni wepesi sana kushika vitu na kuviweka, na sisi hapa wenyewe ni testimony ya jinsi ambavyo tumelelewa.
True.
Kila siku tunasemaga hapa maisha yetu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Why? Si kwa sababu tumeona wakati tuko wadogo, tunayaona, tunakuwa.
Ndio.
So tunasema hapa.
Ndio.
So the same way ambapo na watoto wetu pia. So sisi wazazi wa sasa hivi, wazazi vijana ambao tunalea watoto wadogo nao, we have to be very careful vitu gani. Ukimjaza mtoto upendo, na yeye atakuja kujaza upendo kwa wengine. Ukimjaza mtoto hate na kuto kujiamini na yani ile hate ya ndani, yani na yeye atakuja kuwa hivyo hivyo baadaye. Ndio hao tunakuja milijana yani alieleweki, yani ajui hata alijui hata kupenda, halielewi, kwa sababu yeye mwenyewe hata alivyokuwa mdogo hata alikuwa hapendwi, au alivyokuwa mdogo alikuwa hajajazwa huo upendo, yani mzazi wake kumwambia kwamba you're enough, go be a good man, umpende kama mwanamke, umheshimu, ufanye hiki. Yeye alikuwa anaona mambo hayo na yeye ndo anakuja kuyaendeleza mambo hayo. Ndio generation. Watoto ambao walikataliwa na wazazi wao wanakuja kukataa watoto wao. Yani it's like that. Yani inaenda, inaenda. Mzazi ambaye mimi namjua, mtu ambaye alikuwa ananiambia kabisa baba yake alikuwa na wanawake kadha wa kadha kadha wa kadha kadha, na alikuwa anamuona mama yake anavyopata tabu kwa sababu ya baba yake alikuwa na wanawake hao. Guess what he's doing now?
Yale yale ya baba.
Ana wanawake kila sehemu, yani ana wanawake wengi tu
Amerithi. Na vya kurithi vinazidi.
Vya kurithi.
everywhere, ana wanawake. Same person ambaye anakuhadithia kwamba baba yake alikuwa na wanawake wengi, mama yake alikuwa anapata tabu.
Wengi.
Same person now ana wanawake naye lukuki.
Wengi.
Umeelewa? So yani tunacho install kwa watoto wetu kwa kweli ndio hicho tunamjenga huyu mtu, anakuja kuwa baba baadaye, anakuja kuwa mama. We have to be very careful kwa kweli.
Boke, umemaliza yote, lakini kwa kuongezea tu hapo kidogo, kauli kweli zinaweza zikamfanya mtoto akafanya kitu cha ajabu au zikamharibu. Anaweza asijiue, asifanye chochote, lakini vile unavyomtamkia kikaja kuwa, kwa sababu anasema kinywa huumba. Hata dunia Mungu aliiumba kwa kutumia tu, yani kaongea tu na ikawa. Kwa hiyo mzazi anapoongea inakuwa. Kama mimi kuna mtu alikuwa ni mtu mzima kidogo, kwa hiyo sikuweza kusema kitu chochote, ila niliishia tu ile ya moyoni, ushindwe katika jina la Yesu, neno lipite.
Yeah.
Mwanangu anapenda sana, si unakuta ule wale watoto unakuta anapenda sana watoto wa kiume kuliko watoto wa kike, labda anapenda sana wa baba kuliko wa mama. Mwanangu ndo ana style kama hiyo. Basi siku hiyo alikuja mkaka mmoja akataka kumnunulia chips, akamwita Ailati twende. Huyo mtu sasa akasema, huyo mtu mzima sasa akasema, yani huyu mtoto anavyopenda watoto wa kiume, anapenda wanaume, atakuja kuwa malaya huyu.
Mama mtu nasikia.
Ninasikia niko hapo hapo.
Ulifanya nini? Mai, ulifanya nini?
Yaani kimoyo tu nikasema shindwa katika jina la Yesu, afu nikasema hilo unaloongea lipite.
Ah, mimi nisingemwacha. Wewe
Sikusema kitu,
My friend.
umemwacha? Ah, simwachi.
nilimuacha. Alafu kwa siku nyingine tena
Ha.
Simwachi.
akalirudia hilo neno.
Simwachi.
Kulikuwa na mtu pembeni akasema, "Hii usiongee hilo neno kali." Yaani kwa kumheshimu tu ule utu uzima wake.
Nakwambiaje utu uzima wake ndo sababu ya kuongea mambo hayo.
Hapana. There, no, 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 no.
Nisingemwacha.
Mimi mwenyewe nisingemwacha.
Yaani aliongea hilo neno, ai ilikuwa
Tena usingesema muoni muoni lipite. Unaambia mama, ninafuta kwa damu ya Yesu maneno yako, ninayakataa.
Hapo hapo shindwa.
Not on my daughter, not on my son, not on my children, not kwa wajukuu wangu. Unafuta, unakataa mpaka kuna mimi jana.
kabisa iliniuma hiyo siku, hilo neno liliniuma, afu nikasema huyu anamtwisha mtoto neno zito. Ujue ni neno zito, alafu mtoto hapo alikuwa na miaka hii miaka 3, mtoto mdogo unamtwisha neno zito kama hilo.
Hata ila tu wale watu waelewi.
Nilimcheki tu, aelewi wala nini, mwanangu yeye anacheka tu, anaendelea na safari zake. Alafu amekuwa ana tabia ya kupandisha maneno mazito juu ya mtoto wa mtu. Ila mimi naangaliaga tu nasema yes ana watoto, ila mimi nasemaga tu Mungu atamlipa sawa sawa na kauli zake, kwa sababu siku zote wanasema unapofanya hivi, angalia vile vidole vingine vimeangalia wapi,
Ana watoto? Sasa watoto wake itakuwaje?
Mwambie next time.
Next
vimekugeukia wewe.
Mae, mwambie hata kama ni mtu mzima, mwambie sipendi maneno, sipendi maneno haya mazito unamtamkia mtoto
time mwambie ili aache. Unaweza kukuta anakuwa anamtamkia muda hata haupo mae.
Yani da
wangu. Mtoto mdogo, mtoto ajui hayo mambo, wewe unamtamkia mtamkia nini?
miaka 3 Boke anaambiwa hivyo kwamba atakuja kuwa malaya, mtoto anapenda wanaume.
Ah.
Yani mtoto anapenda wanaume. Kiukweli naongea the way, hata kama
Hey.
Yaani mkono unaniwasha kama vile mama yuko mbele yangu hapa kibao.
ananiona yeye mwenyewe anajijua na anajua anavyosemaga juu ya mwanangu.
Ah, shindwa kwa jina la Yesu kwa kweli.
Mimi my friend sio tu kwa mtoto ama kwa nini. Jana tu, yani mfano hapa tu mfano jana nimeingia kanisani sasa. Kwa mna watu, kwa mna ibada. Kuna mtu nilikuwa nimeenda kuongea naye, nimemaliza kuongea naye nikaenda mbele sasa kuomba. Naenda kwa kuna wakaka wamekaa hapa siti za mbele. Rafiki zangu ambao tuko wote kanisani. Nikamwambia shalom jamani, vipi? Mmekaa hapo mnapiga umbea waone wanaume, nikawa nawatania. Mmoja akasema, sisi tunakaa tunapiga umbea, mbona wewe umekaa mpaka leo hujaolewa upo tu, sijui uchumba sugu.
Eh?
Nakwambia nilimgeukia hivi, nikamwambia ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, ninayakataa. And if you are kama umetumwa back to sender. Akaniambia Najma, nakutania, mimi unamtania nani? Hamna matani kwenye hayo maswala. Najma nimetamka tu, umetamka nini? Rudisha maneno yako. Rudisha maneno. I was so serious. Wewe huwezi kunitamkia hivyo. Kwa sawa sawa pia na kwa watoto. Mimi katika misingi ambayo nimelelewa ni maneno mengi sana watu tumetamkiwa maneno mengi sana, lakini nikaja kujijua katika kukua kwangu, mzazi ana nafasi kubwa mbili, either kumshusha mwanao ama kumuinua mwanao, kwa sababu kama unajua neno la mama, neno la baba lina nguvu.
Kabisa.
When you speak positive about your daughter, your son, anazidi kukua nacho kile kitu, ndivyo anavyokuwa. Sio tunavyoambiwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, kwamba unavyomlea malezi yako yale, unavyomfanya hivi akae hivi, basi ndo anakuwa. Kumkataza mtoto asifanye hichi na bado ukamtamkia hichi, ni sawa sana amefanya. Yaani ukimwambia mtoto wewe usikutane na wanaume, achana na wafu, kaambia ni wewe kama utaniletea mimba humu ndani sina kuangalia. Yaani bado unarudisha vile vitu back and forth, back and forth, na shetani anaangalia. Anaangalia na anajua nini anafanya. At the same time unakuja kushangaa unamchukia mama, unamchukia baba, kwa sababu the devil can use anyone. Don't take that person sababu ni mzazi wangu, lakini yule ni binadamu. Shetani anaweza kumtumia. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawe makini. Na pia vitu vingine kwa watoto. Mimi I think sema tu binadamu hatuaminiani, sijui, lakini kama mtoto unaona kuna vitu vimekukaba sana, kama mama ni mkali, kama baba ni mkali, jitahidi utafute mtu ambaye unaweza ukaongea naye. This story hairelate na issue tunayoongea, lakini jana nilikuwa naongea na binti mmoja alinitafuta, kanaomba niongee naye. Sitaki kumexpose, lakini kwa short tu alikuja kuniambia kwamba sasa hivi ana miaka 22 Daboke, na ana dada yake ana miaka 25. Baba yao anawachapa fimbo mbele ya wadogo zao wakikosea. Sticks. Kacha, kacha, sticks, fimbo. Hiyo siku wanachapwa mpaka wazee wa kanisa waliwakuta nyumbani wanachapwa. Alafu ukienda kanisani kule yeye anaimba kwaya. Sasa mtoto sasa anaimba, anahubiria wenzake, vijana wenzake, yeye ndo kiongozi, alafu anachapwa na anajulikana kanisani.
Yule baba mtu anachapwa nyumbani.
Akaniambia mimi hiyo inaninyima kujiamini, najiona nimepoteza confidence, yani mpaka nakuaga najifungia ndani, siwezi, najisikia vibaya. Mimi sasa hivi na miaka 22, dadangu ana 25, bora hata mimi kidogo, lakini hata mimi ndio. Yani hapana, kwa nini?
Wote hamna mwenye afadhali. Kwa nini wanachapa?
Na bado kuna wadogo ambao wako chini yake wanachapwa. Sasa unaweza ukarelate watoto wanapitia vitu gani. Baba yake anamwambia, amemaliza sasa hivi shule, chuo. Baba yake anamwambia hamna kwenda kufanya kazi kokote, baba yake ana kampuni ambayo ni ya kawaida tu, anamwambia hamna kwenda kufanya kazi kokote, utafanya kazi hapa.
Nimekusomesha, utanifanyia mimi kazi.
Simtaki mimi.
I'm telling you. There are other things, sio tu mtu anakuambia uende kwenye maombi ndio ufikiri watu wanakuvuta tu kwa Yesu ama wanakuvuta kwa Mungu.
Alafu watu, yes, watu kama hao they kwa kweli, kusema kweli, hata there's no, yani there are no words, wanasema there are no words kusema kweli, watoto kama hao ambao wanapitia vitu kama, there are no words da.
You really need to see God. Mambo ni mengi, watu wanapitia vitu vingi. Da. Anyways, hiyo ilikuwa ni soga yetu ya kwanza na kabla hatujaenda mapumziko nikwambie kuhusiana na The Kilimanjaro Institute Technology and Management, chuo ambacho kila siku nakwambia unaweza ukaenda pale Sinza Mapambano ama unaweza ukaenda Mwenge pale ili uweze kujiunga na muhula wa masomo ambayo wewe unachagua, either ni ngazi ya certificate, diploma. Yes, usome pale ili uweze kutoka ukiwa na weledi mkubwa, ukiwa una kozi zako ambazo umeamua kuchagua kusomea, ukiwa umejiandaa kabisa kwa ajili ya kuajiriwa, kujiajiri, ama pia kujiendeleza na ngazi zingine zaidi. Namba za simu za Kilimanjaro hapa ni 0745561090 au 0652835123 na tunasema The Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Basi tunaenda mapumziko alafu tunarudi hapa na soga ya pili. Usiondoke.